Mwanamuziki wa Bongo Flava Tundaman bana, siku kama mbili zilizopita alimpoteza babake mzazi, na ni msiba ambao naweza nikasema kwamba ulienda kimya kimya kutokana na kwamba pamoja na kwamba alikuwa ametangaza taarifa hizo kupitia Instagram ya kwake, lakini msiba ambao hatujaona mastaa wengi sana wakienda kama kumfariji kama ilivyozoea. Misiba ya wasanii mara nyingi huwa ikitokea ama ikitokea kwenye familia za wasanii, kuna baadhi ya watu ambao wanafanya nao kazi tunaona kabisa kwenye Instagram na vitu kama hivyo wanaenda kumfariji na mambo kama haya hapo. Lakini sasa kwa Tundaman bana, hii imekuwa tofauti kidogo, na aliweza kupata fursa akafanya mahojiano na kituo cha East Africa kule Tanzania, na akazungumza kuhusiana na kifo cha babake, maradhi ambayo alikuwa yanamsumbua mpaka kupelekea umauti wake, lakini pia sababu ambazo zilifanya pia kuhusiana na swala la kuzika na nini, mambo yakawa so fast, alafu yakawa kimya kimya kiasi kwamba hatujaona mastaa wengi, hata Tundaman mwenyewe hatujamuona sana akiwa anazungumzia pamoja na ama isipokuwa tu kushare picha mbili tatu kuhusiana na msiba huo. Sasa mahojiano ambayo alifanya na kituo cha East Africa bana, Tundaman alifunguka kama hivi hapa.
Ya, msiba umetokea juzi usiku. Alikuwa ni mtu mzima sana, kwa hiyo alikuwa anaumwa sana, alikuwa anakula kidogo, maana siku kama tatu nyuma kabla hajafariki aligoma kula, alilazimishwa kula, yani anakuja vijiko vitatu vinne. Alikuwa anasumbuliwa tu na maradhi ya kiutu uzima nafikiri, maana ilikuwa na age inafika 80 na kitu, na 88, 89 na 90. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo tu, ilikuwa tukapigiwa simu sisi usiku, Maria amegoma kula na haongei chochote, tukaona ndio kawaida, lakini kesho alfajiri tukaambiwa amefariki. Yuko nyumbani Mikese pale home kabisa Mikese, tunajua pale Mikese na tumemzika huko Mikese pia. Mwenyewe alisema tu akifariki asicheleweshwe, azikwe mara moja, asubiriwe mtu si yuko mbali wala mtu yuko wapi, mtu azikwe. Tukazika jana saa 5.